Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho DAR Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe. Kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama DAR Town TV, make sure unagusa neno lililoandikwa subscribe ili kuendelea kukaa karibu na familia pana za habari za kimichezo na burudani. Abane, kama bado pia hujajua kinachoendelea jijini Dar es Salaam ni kuhusiana na vilabu vyetu vya Kariakoo Simba na Yanga katika michezo yao mingine ya CAF. Kila mmoja anapiga hesabu kali kuvuna pointi 3, huku kikosi cha Simba kikianza rasmi kujinoa kuelekea mchezo wao dhidi XFN ya Tunisia kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Ladies and gentlemen, kiungo wa Simba imethibitishwa wazi Yusuph Kagoma, ambayo kwa takribani Simba tangu imeanza kucheza, washabiki wengi wa Simba wamekuwa na imani kubwa sana na Yusuph Kagoma kwa kile alichokionyesha. Yusuph Kagoma, imani yake kwa mashabiki wa Simba wanadai ya kwamba ndo kiungo pekee ambaye ameonyesha anaweza kukaa kwenye eneo husika, kucheza namba 6 kwa usahihi zaidi. Baadhi ya mashabiki wa Simba wameenda mbali kwamba huenda ikawa mwamba Fabrice Luamba Ngoma kama pumzi ya moto imeshakata kwa sasa, kwani tenki linacheza, lakini wana imani kubwa kama Yusuph Kagoma atarudi. Yusuph Kagoma ana takribani mechi karibia 7 kuweza kucheza tangu acheze game na Al Hilal Tripoli. Alipata majeraha na amekosa michezo ya club ya kombe la shirikisho takribani michezo miwili. Mchezo wa kwanza dhidi ya Bravos ambao Simba ilipata goli 1-0, na kabla Simba kwenda kusafiri kuelekea katika mji wa Constantine nchini Algeria na kuchabangwa mabao 2-1. Wadau na wapenzi wa soka hasa nchini Tanzania wanasema Simba walikuwa wanaweza kuvuna zaidi ya kile. Sasa furaha kubwa kwa mashabiki wa Simba ni kuhusiana na tangazo la kurejea mazoezini kiungo Yusuph Kagoma. Hii ni habari kubwa sana sana na imeibua furaha kubwa kwa mashabiki wa Simba, kwani wenyewe wanaamini kila mechi ambayo Yusuph Kagoma amekuwa akicheza anakuwa na partner kubwa sana na Fernandez Mavambo, Debora Fernandes Mavambo, kiungo huyu ambaye alikuja nchini Tanzania watu wakiwa na matarajio makubwa sana. Hivi sasa unaweza kuona amekuwa na kuingia na kutoka kwenye kikosi cha kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids. Ya mwenye Fadlu alikiri kwamba kuna design kama Mavambo amedrop kwenye kiwango. Si tu Mavambo, alienda mbali, alimtaja mpaka Jean Chezo wa anahitaji kupata changamoto nyingine, kwa maana kusajiliwa mchezaji atakaye kuja kumchallenge wachezaji hao wanaenda na kuridhika. Ila baadhi ya wachambuzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania wameenda mbali zaidi kudai kwamba Mavambo anaenjoy sana akicheza na Kagoma, kwani Kagoma ni namba 6 halisi, anajua kumkabia eneo lake husika. Na alikadiriwa pia kiungo aliyekuwa akichezea Dar es Salaam Young Africans na Simba Idi Athumani Idi Chuji akidai ya kwamba Debora Fernandes ni namba 8 mzuri sana, lakini anahitaji namba 6 yenye kumkabia, na namba 6 ya sasa ya Tanzania kwa ndani ya klabu ya Simba anayeweza kulifanya hilo jukumu ni Yusuph Kagoma. Na jana official kocha wa Simba alitangaza kurejea kwa kiungo huyu wa Kitanzania kabisa anaitwa Yusuph Kagoma, ambaye usajili wake ulikuwa na utata mkubwa, akihusishwa pia na wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans kuhusika naye, lakini so far so good. Mwisho wa siku Singida Fountain Gate waliamua kumpeleka Kagoma kunako klabu ya Simba. Mechi ya Simba dhidi ya SFC ya Tunisia itapigwa tarehe 15 katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, na tayari afisa habari wa klabu ya Simba ameanzisha hamasa kuelekea mchezo huu ambao ni mgumu na ni muhimu sana kwa klabu ya Simba, kwani kundi la Simba linavyosoma, mtu wa kwanza ni Constantine ambaye ana pointi 6 na wa pili ni klabu ya Simba yenye pointi 3, wakifuatiwa na Bravos nayo yenye pointi 3, tofauti ni goal difference, na timu ya mwisho kabisa kwenye hili kundi ni XFCN ya kutoka Tunisia ambayo ilitabiriwa makubwa yenye pointi 0. SFCN wameshatua nchini Tanzania mapema. Hii inamaanisha na wao wanauhitaji huu mchezo ili mradi kuleta kulevo mambo yawe sawa. Wanazihitaji sana pointi 3, huku Simba wenyewe wakijinasibu kwamba kwa Mkapa atoke mtu na wanahitaji pia kufikisha pointi 6. Ladies and gentlemen, here hapa ni DAR Town TV.